Fuata amri, hatuna budi na kalima. Lakini haya yaliyofanyika na mpaka sasa ni kalima na kutosha. Lakini saa nyingine mpaka umkubalie mtu kwa vile anavyofikiria. Nabii Allah Ibrahim alimwambia Mola, Rabbi arini kaifa tuhyi almauta, vipi mtu akifa unamhuisha? Qala awalam tu'min, je, huamini wewe? Ilikuwa haya yalikwisha kufanyika yatosha. Lakini Nabii Ibrahim akasema qala bala, kwa nini? Walakin liyatma'inna qalbi, tukitokifanya kile kilma hautatulia moyo wa ulotaka tufanye kile kilma. Na hapa kuna nukta muhimu sana ya Nabii Allah Ibrahim alipoambiwa awalam tu'min, huamini? Qala bala. Kwa nini? Walakin liyatma'inna qalbi. Kwa hiyo kuna lugha zatumika, qalbi, ammi. Nabii Ibrahim alikuwa na rafiki yake akiitwa Qalbi, si yeye aliyosema, yeye hakufanya shaka. Nabii Ibrahim hakufanya shaka, walakin liyatmainna qalbi. Unajua kuna majina leo, Simba, moyo. Basi huyu moyo alikuwa na rafiki yake akiitwa Qalbi, basi huyu Qalbi apate kutulia. Nabii Ibrahim hakufanya shaka. Alhamdulillah, tuko katika shughuli au ishtighali, na shughuli ya kubali kuitwa hafla au ihtifali. Hafla ni kushughulika. Sisi huku kwetu pia tualikana, leo kuna shughuli, kuna shughuli. Au tutumie lugha hiyo, tutumia sana, bimaana al-ihtifalu. Al-ihtifal maanahu al-ishtighal. Kwa ajili hiyo hapa kuna nukta muhimu nataka tuifafanue, sababu washawishi ni wengi. Haya maulidi yalianza lini? Yalianza lini maulidi? Na kwa hakika kuzungumza juu ya maulidi yalianza lini, kwa lugha ya Kiarabu yaitwa tahsilu hasil, ni kukileta kilioko. Lakini juu ya hivyo si vibaya kueleza ule ukweli ambao kwamba wengi wauficha. Wakituambia haya maulidi bwana yalianza na kina Malik al-Muzaffar, hao walikuwa mashia nani nani. Sio kabisa. Malik al-Muzaffar hakuanza maulidi. Aloanza maulidi, kwanza tuulize haya maulidi ni ya nani? Ni ya Mtume. Kwa ajili hiyo aloanza maulidi ni aliyemuumba Mtume, naye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwa awwalu man ihtafala bi Muhammad. Tukitumia ihtifali ni ishtighali. Mola alishughulika na Mtume. Hata siku moja masahaba za Mtume wakamuuliza, ya Rasulullah, mata kunta nabiyya, lini wewe ulikuwa mtume? Mtume akamwambia, kuntu nabiyan wa adamu baina at-tini wal ma. Huyo Nabii Allah Adam bado ni udongo na maji, mimi tayari ni mtume. Iko ihtifali zaidi ya hiyo, ishtighal. Aliwekwa peponi Nabii Adam, akakatazwa kula mti, akala, ikawa ni sababu aondoke kwa hikma ya Mola. Yeye Na mkewe kwa dhahiri ya Qur'ani. Qala, wote wawili walisema nini? Rabbana innana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamana lanakunanna min. Walisema ni wangapi? Wawili. Baada yake hapo hapo fatalaqa Adamu kalimati, Adamu tu akapewa maneno. Kuna waloyanena pamoja Adamu na Hawa. Qala, Qur'ani sitombe dhaifu wala ni. Kisha fatalaqa Adamu, peke yake Nabii Adamu akapewa kalimat. Masahaba zetu watuambie alkalimat allati talaqaha Adam hiya ya Rabbi Allahumma inni as'aluka bihaqqi Muhammadin illa ghafarta li. Ile dua waliomba yeye na Hawa ni kitu mbali na maneno aliyoyasema Nabii Allah Adam, e Mola, na kuomba kwa haki ya Muhammad ila unisamehe dhambi zangu. Mola kutuonesha hiyo ihtifali ya Mola, hafla ya Mola, aloandaa maulidi ni Mola. Akamwambia wa ma Muhammad, ma Muhammad, ni nini hii Muhammad? Hakumwambia wa man Muhammad, ni nini Muhammad? Nabii Adam akamwambia ya Rabbi, uliponiumba ukanitia na roho, naliona katika matendeu ya arshi, maguu ya arshi, ubavuni mwa arshi umeandika la ilaha illa Allahu Muhammadu Rasulullah. Iko ihtifali zaidi ya hiyo? Nikajua tu hukuweka jina lako ya Rabbi pamoja na huyu Muhammad, ila huyu mtu ni mkubwa. Mwenyezi Mungu akamwambia naam, na kwa ajili hiyo nimekusamehe. Walaula Muhammadun ma khalaqtuka, na lau si Muhammad singekuumba. Sasa utaka hafla gani zaidi hii? Basi na mangapi na mangapi yaliotoka kwa Mola yakashuka yakaingia kwa mitumi. Mola hakuwapa nubuwa mitumi na kitabu na hikma, ila aliwaweka akamwambia, Bwana wewe, kabla sijawapa au nitakapokuwapa utume na hikma na hivi na hivi na hivi, thumma jaakum, baada yake akawajia nyie mtumi musaddiqun lima, akaja kusadikisha haya yenu. Je, mtamwamini? Kuna hafla zaidi hiyo? Kuna ishtighali zaidi hiyo? Wala tansurunahu, je mtamnusuru? Wakakubali mitume na wakaulizwa, akrartum, mumekiri? Mna Mwenyezi Mungu kawashuhudiza na akaambia wa ana ma'akum minashahidina. Iko ihtifali zaidi ya hiyo? Iko ishtighal zaidi ya hiyo? Ikaingia kwa mitume, ikaja mpaka kwetu kwa mtume wetu Muhammad, na yeye mwenyewe ikafanya ihtifali yake mtume, lakini hakufanya ihtifali ya kwamba haya leo ni birthday yangu, tupigeni ngoma, tupigeni matari, tufanye hivi hivi. Kwa mfano wa mtume ilikuwa ihtifali yake ni kumshukuru Mola, akawa yuwafunga kila Jumatatu. Na hadithi ya Qatada iliyopokewa na Imamu Muslim, aliulizwa, mbona ya Rasulullah wewe wafunga kila Jumatatu? Akasema, dhalika yaumun ulidtu fihi, maulidi hii ndio siku nilozaliwa. Ni ihtifali Mola, mitumi, mtumi wetu Muhammad. Ikaingia kwa maswahaba. Utachoka kuzisoma nyimbo za maswahaba na kasida za maswahaba za kumsifu mtume, kina Abu Talibi, kina Ali bin Abi Talib, kina Ka'b bin Zuhairi, kina Malik bin Ka'b bin Maliki, Kina Hassan bin Thabit, bali masahaba waliotangulia Madina kabla ya mtume kuja Madina walisema, jamani, kwa nini sisi hatufanyi maulidi? Hawakutamka tule tamshi la maulidi, lakini walinena, kwa nini na sisi hatufanyi siku maalumu tukawa tutamtaja mtume wetu na Uislamu wetu? Yani ndio yale yale maulidi. Sawa, lini? Jumamosi. Haina haja, tusiangilie Mayahudi. Jumapili, la, haina haja, tusiangilie Wanasara. Wakakhtari yaumul aruba, siku ya Juma. Wakawa kila siku ya Juma wakusanyika katika nyumba ya Usaid bin Hudhair, wakana yasnau lahum wa yadhbahu lahum, kahuwachinjia akiwafanyia chakula kama hatuyafanyia sisi. Ihtifali zaidi ya hiyo iko wapi? Sasa tukiyafuata hayo ni mengi, lakini itakuja swala, basi mbona tuambiwa ni Almalikul Mudhaffar, ni huyu mfalme Mudhaffar? Naam, ukweli ni kwamba Mudhaffar alitia sampuli, alizusha namna. Mchele ukotokea lini mpaka tazi kazimilikia mbali? Haya, mchele ukotokea lini? Kitambo, sio? Tuendelee. Mchele ukotokea lini? Kitambo. Lakini huyu kwa mchele afanya vitumbua, huyu afanya chapati, huyu afanya hiki, huyu afanya hiki, mwingine afanya biriani. Sasa tuweza kusema Malikul Mudhaffar aliweka namna ya kusifu, hakuanzisha yeye. Mchele ulikuwa huko zamani, lakini wapikwa chakula mbalimbali. Akaja mwenye kutia sampuli katupikia biriani, tutasema biriani aloianza ni fulani. Na maulidi yakotoka kwa Mola, aloandaa maulidi ni Mola alomuumba huyu, tumfanyia maulidi. Wakaya kwa mitumi, wakaya kwa masahaba, wakaya kwa tabiina, akaya Almalikul Mudhaffar, mfalme muadilifu, akaweka sampuli, akazusha namna, kukatungwa na vitabu za maulidi, na akawafanya makaramu sampuli mbalimbali, kuku mbali, ng'ombe mbali, mbuzi mbali, vyakula sampuli sampuli, mpaka ikawa yasemekana kwamba yeye ndiye alianzisha, lakini hakuanzisha maulidi. Maulidi yako toka Mola alipotuambia Mola, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, tazikawakilia mbali. Ni kwamba mwenyewe Mola ndiye mtu wa mwanzo alomsalia mtume, ikiwa maulidi ni kumsalia mtume. Na waweza kuuliza Mola alianza lini kumsalia mtume? Mola hana mwanzo, toka yeye ni Mola, toka yeye amsalia mtume. Huwezi kusema Mola alikuwa ni Mola baada ya miaka fulani akamsalia mtume. Hapana. Inna Allaha wa malaikatahu yusallun, kisa wakaumbwa malaika na wao wakawa wamswalia, na mpaka leo malaika wanamswalia mtume, lakini Mola ndiye Mola, toka yeye ni Mola, na Mola hanatoka Mola. Mola ni Mola azalian sarmadian, wa milele wa daima, na swala itakuwa ni ya milele ya daima. Haikuja siku kwamba Mola mwaka fulani alianza kumswalia mtume, hakuna. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna, mpaka leo. Mwisho kumalizia yasiwe marefu, mwisho Mola katuchagua na sisi, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini. Hii swala ya mtume si ya yoyote, si yoyote aliyoafikiwa kumswalia mtume. Na mtu aliyoafikiwa kumswalia mtume ashukuru sana kwamba mimi nimeingia katika amri ya Mola. Ukimwona mtu hataki hadhara za kuswalia mtume, nani usione ajabu.
Msikitikie tu, muombe Mungu tu amuongoze. Hakubahatika. Nafikiri kuimba tumeimba na kusema tumesema kidogo. Sawa. Bakhti yetu sisi kuwafikiwa kumswalia Mtume. Ma hiya natija? La mwisho kabisa, matokeo ni nini tukimswalia Mtume? Kuna matokeo sampuli mbili. Ukimswalia Mtume mara moja, Mola atakuswalia wewe mara 10. Baada ulipokuwa wewe huwezi, washindwa. Ya Rasulullah, hebu tufahamishe kumswalia Mtume, tumswalie vipi? Tutawadhe, tusujudu, turukuu, tuelekee kibla? Mtume katutizama, maswahaba zake, nyinyi hamuwezi kumswalia. Nikiwaambia namna ya kumswalia Mtume kikweli kweli, hamtoweza. Sasa mrejeeni hoyo hoyo Mola. Mola mswalie wewe. Akatuambia qulu Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Sisi twashindwa ya Rabbi, twakuomba wewe umswalie, na Mola akakubali. Lianna al-ajza an al-idraki idraku, kushindwa ndio kupata. Sisi tumeshindwa Rabbi, tufanyie wewe. Haya sawa, sitofanya mimi tu, na ukifanya wewe usoweza ukalisema hilo hilo, Mola mswalie, mimi nitakusalia mara 10. Si wewe huwezi, juu ya kwa huwezi kwako, ukimsalia mara moja tu ukasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad mara moja, yeye atakusalia mara 10, na wewe huwezi. Unaposema Allahumma salli ala Muhammad, huwa hukumsalia, umemwambia Mola, Mola msalie, maana yake mimi siwezi, na Mola akakwambia nimekubali na nitakusalia wewe mara 10, na zikisikilia 10 yeye atakusalia mara 100, na zikisikilia 100 atakusalia mara 1000. Wa man salla alayya kulla yawmin 1000 marra lam yamut hatta yara maq'adahu min aljanna. Ukiwa wewe utamsalia Mtume kila siku mara 1000, hufi. Mtume atuambia hufi mpaka utaona pepo yako duniani. Hiyo ndio natija, matokeo. Kisha tokeo la mwisho kabisa, unaposema Allahumma salli ala Muhammad, Mola msalie Muhammad, ya kupasa wewe na mimi tuseme ni nani huyu Muhammad? Hii ndio kitu muhimu. Unaposema Allahumma salli ala Muhammad, piga bongo lako, ni nani huyu Muhammad? Muhammad alikuwa ni mkweli. Je, wewe ni mkweli? Mtume alikipenda watu. Je, wewe unapenda watu? Mtume alikuwa ni karimu. Je, na wewe ni karimu? Mtume alikuwa ni halim, mpole. Je, na wewe ni mpole? Mtume alikuwa raufa na kite, akisikitika, aona shida tukipata taabu. Je, wewe unayo hayo au angalia mambo yako tu? Hiyo ni moja katika matunda ya swala ya Mtume. Ukimswalia tu muweke usoni kwako, nani huyu unayemswalia? Hata ukitoweka hilo, ile kumswalia tu na wewe utaswaliwa, lakini kuzidisha faida ni ujiulize, huyu mtume ni nani na mimi ni nani? Vipi mimi na mtume tuko vipi? Hebu fikiria yuko nyumbani kwako ukaambiwa kesho mtume yuaje nyumbani. Je, utabadilisha mangapi ndani ya nyumba? Mtume yuaje jamaa, ondosha ondosha kile, finika pazia ile, basi yatakatoka sasa. Mwenyezi Mungu atatujalia khairi inshallah. Samaatul Mufti, kama alivyotangulia waziri kusema, umempa sharaf na mimi pia umenipa sharaf. Nina wanangu wengi, nina wandani wangu wengi wa kuweza kusema na kusikilizwa, lakini likawa chaguo limeingia kwangu. Hiyo pia ni sharaf umetupa. Mwenyezi Mungu atakujaza khairi, atubakishie hafla yetu hii ya kila mwaka insha Allah taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hadhara Islamu imekwisha kwa darsa. Hili ni darsa, sio mawaidha. Hili lilikuwa ni darsa, na ili ulijue ni darsa, tazama tafsiri ya inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, kipande cha mwisho, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, kwamba kumbe sisi hatuwezi kumsalia mtume. Ile amri ya Mungu pale sallu alayhi wa sallimu taslima imefasiriwa na mwenyewe mtume kama alivyoeleza Al-Habib. Semeni Allahumma salli ala Muhammad mpaka mwisho wake. Kumwambia Mungu yeye huyo, kumrudishia ndio amsalie mtume. Darsa kubwa sana, nadhani mmestafidi leo kwa mambo makubwa kama haya. Mwenyezi Mungu atujaze kheri.
Amin.
Sasa.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.